Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Waislamu, katika mada yetu ya leo ambayo ni mada itakuwa na ukakasi mwingi, kwa sababu labda maneno haya baadhi ya watu hawajapatapo kuyasikia kwamba Bwana Mtume alitukataza kuwafata masahaba, basi wao wanaona kwamba kama kwamba Mtume aliamrisha tuwafate masahaba. Kwa kuieleza mada kwa ufupi ni kwamba mada yetu ya leo itazungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikataza Waislamu kuwafata masahaba. Haya, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitukataza kuwafata masahaba, alitaka tumfate nani? Sasa ikiwa Uislamu si mali ya masahaba bali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye chimbuko la Uislamu, yeye ndiye mwenye dhamana ya kuleta Uislamu. Kwa nini tusimfuate Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwafate masahaba? Jambo hili kwa mtu mwenye akili timamu atakuwa amenielewa katika kauli yangu hii ya kwanza, atakuwa ameshanielewa. Lakini itakuwa kuna watu ni mbabaishaji au ni mshabiki wa kunywa ndama wa sahaba. Maanake kuna ndama wa Bani Israil walimtengeneza ndama akawa ndio mungu wao, wakawa wamemnywa, na Qur'ani ikatuambia kwamba ushribu fi qulubihim al-ijla, kwamba wao wamenyonyesha ndani ya nyoyo zao ndama. Na Waislamu leo ushribu fi qulubihim sahaba, wakati Qur'ani inasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini mapenzi yao makubwa yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawakuta Waislamu leo mapenzi yao makubwa ni masahaba ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitukataza kuwafata, kwa sababu wao ni wajibu kwao kuufuata Uislamu na kumfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao masahaba ni wajibu kwao kumfata Allah na kuifuata Qur'an al-Karim na kuufuata Uislamu, lakini wametokezea watu wakatudanganya, wakatuambia kwamba lazima tuwafate masahaba. Sijui kauli hii wametoa wapi. Wanajidanganya kwa njia nyingi. Njia ya kwanza, wanatuletea aya zinazosema kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba, na sisi tunawaambia naam, Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba, naam, na tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba wengi sana. Kauli hii tunaisema kila siku kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba kwa nasi ya Qur'an al-Karim. Lakini je, Mwenyezi Mungu kuwaridhia masahaba ndio katuambia tuwafate? Hapana shekhe. Ametueleza tu kwamba wale ambao wametenda vitendo vizuri ambao ni maswahaba amewaridhia, kama vile alivyowaridhia Waislamu wote ulimwenguni ambao wametenda vitendo vizuri. Hii radhiyallahu anhu ambayo ni formula, kuna baadhi ya mashekhe wanadhani imeshuka kwa maswahaba tu peke yao, lakini ukiisoma Qur'ani utakuta kwamba hii imewalanda waumini wote ambao wametenda vitendo vizuri. Hata ukisoma sura ya mwisho hii katika juzu wa Amma inakwambia wazi wazi, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Inazungumzia wazi, jazaohum inda rabbihim jannatu adni tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Sasa aya hii imefanya taamim kwa waumini wote waliotenda vitendo vizuri, waamilu salihat, asema jazaohum inda rabbihim, jaza yao mbele ya Mola wao. Hao waumini waliotenda vitendo vizuri, khairul baria, ndio viumbe bora sana. Jaza yao mbele ya Mola wao ni jannatu, pepo hizo za aina zote hizo pepo. Adni, watapewa pepo ya adni. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita mbele yake mito. Khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Tena kitu gani kitachowafuata? Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia, amewapa ridha, na ndio kawaingiza peponi, na ndiyo maana yake hiyo, waradhu anhu, na wao watakuwa wameridhika na kile walichopewa na Mola wao. Dhalika liman khashiya rabba, hayo jaza yao ni kwa kule kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumfata Mwenyezi Mungu.
Waumini hawa hawakupewa pepo kwa sababu wamewafuata masahaba, hapana, wamepewa pepo kwa sababu walimcha Mwenyezi Mungu na waliufuata Uislamu na Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo formula hii radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhum au waradhu anhu ni formula ambayo amepewa kila mja Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki. Kwa hivyo suala hili lisiwe kila wakati kitajwa radhiyallahu anhum waradhu anhu lahusishwa na masahaba tu. Natumai kwamba hamtarejea makosa haya. Ama katika aya nyingine ya surati Al-Mujadila, naona kama ilivyo katika sura ya 98 ambayo ni surati Al-Bayyina, ukisoma aya ya 7 aya ya 8 yazungumzia taamimu kwa Mwenyezi Mungu amewapa ridha zake Waislamu wote, waumini wote ambao wameamini na wakatenda vitendo vizuri, na kwamba wao ni khairul bariya. Naam. Ama katika sura ya 58 aya ya 22 inasema wazi wazi kwamba la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'adduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Mwenyezi Mungu katika surati Al-Mujadila azungumza na waumini wote ala tuli al-khat, kama anavyosema Waarabu, kutoka zama za Mtume mpaka yaumul qiyama, kwamba hutokuta katika wale watu walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wanawapenda watu ambao naona wamempiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au katika ukoo wao, kabila lao. Hao ndiyo ambao kataba fi qulubihi al-imana, amewaandika katika nyoyo zao iman, amethibitisha imani zao. Wa ayyadahum biruhi minhu, akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake. Hawa ni waumini hawa, hapajatajwa sahaba hapa, waumini wote kutoka kwa masahaba mpaka mwisho wenye sifa hizo. Wayudkhiluhum jannati, atawaingiza peponi, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo zinapita mbele yake mito hivyo hivyo tena, khalidina fiha, watakaa humo milele, watapewa na nini hiyo medali. Radhiyallahu anhum, hii ni medali. Waradhu anhu, na wao wataridhia malipo waliopewa na Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbullah, hao ndiyo wenye nini? Ni wanajumuiya Mwenyezi Mungu, ni wenye chama cha Mwenyezi Mungu, ni kundi la Mwenyezi Mungu. Hakika tambua wewe, kundi la Mwenyezi Mungu ndiyo lenye kufaulu, wenye kumfata Mungu hao. Maswahaba wanatakiwa wamfate Mungu Allah, waumini wote wanatakiwa kumfate nani? Allah. Kwa hivyo Qur'ani haijatuambia tuwafate masahaba, hapana. Qur'ani imetuambia tumfate Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yule ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake ametuambia tumfate. Tutakuja kuona huko mbele tumeambiwa tumfate nani. Tukiendelea na mada yetu kwamba mtukufu Mtume na Qur'ani imetukataza kuwafata masahaba, bali tumeambiwa tuwafate mitume na tufuate Uislamu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tuko na aya Qur'an al-Karim ambazo zinaashiria swala zima la jambo hili. Tuanze na surati al-An'am aya 116, aya inayosema wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluk, ukiwatii wengi wa wale waliomo katika ardhi, katika dunia, watakupoteza an sabilillah, watakupeleka nje ya njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema in yattabi'una illa dhann, wengi wa watu wanafata dhanna. Kwa hivyo lazima umfate mtu ambaye amesimama sawa sawa, uongofu wake unatoka kwa Mungu, naona hautoki kwenye dhanna. Wa in hum illa yakhrusun, wengi wao ni wazushi, wanazusha tu mambo hivi. Tutakuja kuona madhara ya hawa watu ambao wamezusha. Mtu kama ana uwezekano wa kuzusha mambo yaliyokuwa kinyume na Qur'an al-Karim, kinyume na Uislamu, vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi Wasallama akwambie umfuate mtu huyo wakati kuna uwezekano wa mtu huyo kwenda kombo, kuna uwezekano kwa mtu huyo kufuata dhana zake, kuna uwezekano kwa mtu huyo kuzusha. Ama aya nyingine ambayo tunaitia katika mjadala huu ni aya ya 148 ya Surat Al-An'am hiyo hiyo, asema Mwenyezi Mungu, sayaqulu alladhina ashraku, wanasema wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, lau shaa Allahu ma ashrakna, Allah angetaka tusingemshirikisha, wala abauna, wala baba zetu wasingemshirikisha naye, wala haramna min shay'in, na wala tusingeharamisha lolote. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, na hivyo ndivyo walivyosema uongo waliokuwa kabla yao, hatta dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema qul hal indakum min ilmin, je, sema Muhammad uambie hao, kwani mnayo elimu yoyote nyinyi? Fatukhrijuhu, mkaitoa elimu hiyo, lana, kwa ajili yetu. Yani lazima watu wafuate elimu, hawafuati maneno tu hivi hivi. In tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamfuati isipokuwa dhanna. Wa in antum illa takhrusun, na hamkuwa nyinyi isipokuwa ni wazushi tu. Mtakuja kutuambia lini mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaambia masahaba baada ya kufa waende Saqifa Bani Saida, wakaanze kugombania madaraka, wakaanze kuchaguana na ukhalifa. Kwa hivyo hiyo ni dhana yao wenyewe na uzushi wao wenyewe walioufanya. Kwa hivyo sisi hatulazimiki na kufata uzushi. Kwa hivyo kul hal indakum min ilmin, kuna elimu yoyote iliyokuambieni mfanye hivyo? Watakhrijuhu lana, mwitoe tuione. In tattabi'una illa dhana, mambo ya Saqifa ni dhana. Watu walidhania kwamba itafaa chaguliwe fulani na fulani na fulani. Wa in antum illa takhrusun, hamkuwa nyinyi isipokuwa mnazusha tu. Naam, hiyo ni Qur'ani Al-Karim. Ama katika aya nyingine ya surati Yunus sura ya 10 aya ya 66 inasema ala inna lillahi ma fi samawati wa man fil ardi, tambua, elewa kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni vyake vyote vilivyoko mbinguni na vile vilivyoko ardhini. Wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shuraka, hawafuati wale wanaomuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu wakaomba washirika wasiokuwa Mwenyezi Mungu. In yattabi'una illa dhann, hawafati isipokuwa dhanna. Wa in hum illa yakhrusun. Mwenyezi Mungu amerudia maneno haya katika aya nyingi, hawakuwa wao isipokuwa ni wazushi. Sasa waliofanya jambo ambalo halitoki kwa Mwenyezi Mungu, shuraka. Unadhani dini ya Mwenyezi Mungu inataka shuraka, kwamba labda wakusanyike maswahaba kubaliane kumchagua mtu? Maana yani huko kukusanyika kwao hawajaamrishwa na Mungu wafanye jambo hilo, basi tu wanakuwa wao ni washirika wa Allah katika dini yake. Halafu iwe jambo hilo ndiyo iwe ni dini. Sasa Saqifa, lazima ukubali uongozi wa Saqifa. Ikiwa hukubali uongozi wa Saqifa, wewe ndio unaitwa kuwa ni kafiri, kwa sababu humkubali Abubakari wa Umar wa Uthmani na Ali au na mtu mwingine. Hapana, Mwenyezi Mungu hataki kitu hicho. Wama yattabi'u alladhina yad'una min duni llahi shuraka in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Kwa hivyo moja katika somo tunalolipata katika mdahalo huu ni kwamba Saqifa ilikuwa ni dhanna na ilikuwa ni uzushi. Mje mtuelezee wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake au mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitoa amri kwa maswahaba waende Saqifa, katika klabu ya Saqifa Bani Saida kuchagua khalifa baada ya Mtume. Na wapi imeandikwa katika Qur'ani au katika Sunna kwamba atakayempinga khalifa wa Saqifa anabidi auawe, anabidi atengwe, anabidi asiwe Muislamu, pamoja na kwamba anaamini nguzo zote za Uislamu, nguzo zote za imani, anasali, anafunga, anakwenda hija, maadamu hamkubali Abubakari anaambiwa si Muislamu. Wapi ameandikwa hayo na nani kasema hayo? Naam. Ama katika aya nyingine ambayo tutaiita katika mdahalo huu ni aya ya 20 ya surati Zukhruf, inasema waqalu law shaa arrahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yakhrusun. Watu wote hawa wanaoabudiwa kinyume na Rahman, kinyume na Allah, basi hawana elimu. Hawa wanaabudu watu hawa hawana elimu. Ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yakhrusun. Kwa hivyo kama mnafuata maswahaba, mje na elimu, mtuambie wapi mmeambiwa muwafate maswahaba. In hum illa yakhrusun, hawakuwa isipokuwa ni wazushi tu.
Ama katika aya nyingine ya surati Zukhruf aya ya 10 anasema wazi Mwenyezi Mungu, kutilal kharrasuna, wamelaaniwa wazushi, wale wanaleta mambo ambayo hayamo katika dini, wanajaribu kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa mshirika wa Mwenyezi Mungu wala mshirika wa mtume katika kuleta habari yoyote katika dini ya Kiislamu. Lazima habari zote zitoke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi amewaridhia waumini katika masahaba zake, masahaba wa Mtume. Katika surati Al-Fath sura ya 48 aya ya 18 Mwenyezi Mungu anasema wazi, lakad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Naam, hatuna wasiwasi, tunaamini wazi wazi Mwenyezi Mungu amesema kweli kwamba amewaridhia waumini. Amesema lakad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, amewaridhia waumini pale walipokupa bai'a wakiwa chini ya mti. Yazungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa ridha masahaba wa mtume waliompa bai'a chini ya mti. Unaona, kwa yazungumzia pahala fulani na kitendo fulani ndicho Mwenyezi Mungu alichokiridhia. Aya hii haiashirii kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba katika maisha yao yote maadamu hawajakengeuka. Hapa ni kitendo tu kinachosifiwa hapa, kilichoridhiwa hapa, hicho cha kutoa bai'a chini ya mti, kiapo cha utii kwamba wao watapigana na mtu, watapigana maadui kumnusuru mtume na kunusuru Uislamu bila ya kukimbia maadui. Ndivyo ilivyokuja katika riwaya nyingi za tarehe na riwaya za hadithi, riwaya ziko nyingi. Sitaki kurefusha mdahalo huu kwa sababu naongea na watu ambao walisoma kwamba bai'a hii chini ya mti ilikuwa vipi. Ala an la nafirru min al-a'da, tulimpa bai'a mtume. Maswahaba anasema kwamba hatutokimbia kuwakimbia maadui, tutamnusuru mtume. Sasa kuna watu wengi katika maswahaba walifanya nini? Firar, walikimbia katika vita vya Uhud, wakakimbia katika vita vya Badr, wakakimbia katika vita vya Hunain, wakakimbia katika vita vya Khaibar na vita vingine vingi. Sasa wale waliokimbia walikuwa wameshatengua viapo vyao kwa mujibu wa aya nyingine ya Surat al-Fath aya ya 10. Tuiangalie aya ya 10 inasema nini? Inasema innal ladhina yubayi'unaka, wale watu waliokupa bai'a chini ya mti wale, innama yubayi'una Allah, hakika wanampa bai'a Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yadullahi fawqa aydihim, mkono Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Mwenyezi Mungu amepokea bai'a yao. Naam, alipokea bai'a ya maswahaba, hapana shaka jambo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu akasema faman nakatha. Hii ndio kipengele ambacho shekhe wetu Sheikh Ramadhani Masemo huwa anawaambia kila siku, nyinyi mawahabi mnasoma aya kinusunusu, mnafahamu aya kinusunusu. Laiti mngeendelea kuizungumzia aya iliyozungumzia bai'a ya maswahaba kwa mtume chini ya mti, wale maswahaba 1400 kwa mujibu wa tarehe na kwa mujibu wa riwaya sahih, walikuwa ni watu 1400 tu, hawajazungumzwa kundi lote hilo la maswahaba. Lakini anasema faman nakatha, hata ukisema laqad radiyallahu anil muhajirin wal ansar, hao muhajirun walikuwa ngapi? Nendeni katika riwaya. Ansar walikuwa ngapi? Nendeni katika riwaya. Na riwaya inasema la awwaluna min almuhajirina wal ansar, al awwaluna min almuhajirina wal ansar, wale wa mwanzo katika muhajiruna na katika ansar. Haijafanya maansari wote, mamuhajiruna wote au masahaba wote. Msizisome aya kinyume nyume, nendeni katika kila ibara ya Qur'an al-Karim. Kwa hivyo inasema faman nakatha, atakayekengeuka na hicho kiapo chake cha bai'a, akaenda kinyume na bai'a yake, fa innama yankusu ala nafsihi, huyo amejitendea yeye kwa kwenda kinyume, amejitendea yeye mwenyewe kukengeuka yale aliyoyaahidi. Wa man aufa bima ahada alayhi Allah, unaona, atakayetekeleza yale aliyomuahidi Mwenyezi Mungu, fasayutihi ajran adhima, hao ndio atakaopewa ujira uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ashawatoa kundi la watu hapa ambao watakengeuka bai'a. Sasa ikiwa kuna watu ambao uwezekano wa kukengeuka bai'a upo, kwa nini Mwenyezi Mungu atuamrishe kuwafuata watu ambao uwezekano wa kukengeuka bai'a, uwezekano wa kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu upo? Kwa nini tuwafuate tu kama hao? Tutawafuata wale ambao ni muuminina ambao wamebakia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wama badalu tabdila minal mu'minina rijalun sadaqu ala ma sadaqu ma ahadullah alayhi. Hizo ndivyo aya zinavyosema. Naam, kwa hivyo aya Tutakuja kuisoma hao masahaba ambao sadaku ma ahadullah alayhi, wameyasadikisha yale ambayo wamemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakwenda kinyume, hawakukengeuka na bai'a zao na ahadi zao. Wa minhum man qadha nahba, wengine tayari wameshafariki, wameshaondoka ulimwenguni, radhiyallahu anhum, masahaba ambao waliondoka ulimwenguni kabla ya kubadilika, kabla ya kuzusha jambo lolote, hawakubadilika, walikuwa wamemfuata mtume kisawasawa na amri za Uislamu kisawasawa. Naam. Faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir, wengine wanangojea, hawajafa lakini wanangojea, hao pia radhi za Mwenyezi Mungu ziko juu yao. Wama badalu tabdila, na hawa hawakubadilika na wala hawatobadilika. Kuna watu hawatabadilika, Mwenyezi Mungu anawajua hao kwa sababu alisema fa'alima ma fi qulubihim. Naam. Kwa hivyo tuangalie wapi ambao watabadilika. Qur'ani yatuambia kuna wengine watabadilika. Naam. Sio unasema tu radhiallahu anhu we, radhiallahu anhum we, radhiallahu anhum we. Inakuwa we kazi yako manake ni kuimba kama kasuku bila ya kujua maana yake nini hiyo radhiallahu anhum. Naam. Naendelea katika mada hii inshallah. Asanteni sana kunisikiliza. Wala minni jazili shukur. Wassalamu alaikum.